Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Huseein Ali Mwinyi mapema leo amekutana na kufanya mazungumzo na raia saba kutoka Oman waliopata mwaliko wa kutembelea vivutio vya Zanzibar chini ya Wizara ya Utalii kupitia Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Itakumbukwa Disemba 2020 raia wawili kati ya raia saba waliwahi kuitembelea Tanzania kwa kutumia gari kutoka Oman hadi Tanzania kwa kupita nchi 9 na sasa wanakamilisha nchi 10 kwa kuitembelea Tanzania. Pamoja na mengine, Rais Mwinyi akapata muda pia wa kuitazama ama kuonyeshwa gari iliyotembea nchi 10 na hatimaye kwa sasa iko Zanzibar. Mimi naitwa Dula TZA, videographer ni Mudi TZA, na hii ni ripoti kutoka Ikulu ya Zanzibar.
Mheshimiwa, hii ndio gari ambayo tunazunguka nayo sasa hivi, tuna karibia kilomita 20,000 imeshatembea. Tukaingia Imarat, Saudia, tukaenda Jidda. Jidda na Sudan kuna bahari, kwa hiyo tulipakia kwenye meli muda wa masaa 12 na sisi tukapanda, tukafika mpaka Sudan, Sawakin Port. Baada ya Sudan tukaingia Ethiopia. Ethiopia moja kwa moja tukaenda mpaka Kenya. Kenya kama unavyojua tuna mpaka na Tanzania, lakini tukaona tuende kwanza Uganda. Kwa hiyo tukaenda Uganda, baada ya Uganda tukaenda zetu Rwanda, tukamalizia Tanzania na sasa tuko Zanzibar. Na hii ndio gari yetu kuona kwamba steering yetu iko kushoto kwa sababu ya Oman, gari rahisi kiko hata polisi anakuwa daima anakufuata kule, anajua yuko dereva.
Salamu alaikum. Hali yako? Sawa sawa. Vizuri, asante sana, nashukuru bwana, asante sana, kila la kheri inshallah.
Na sisi tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Kitendo cha kukutana sisi na Mheshimiwa Rais ni tayari message tosha kuifikisha Oman, hasa katika sehemu au maeneo ambayo sisi tumetarget message ifike inayohusu kuvutia utalii hapa Zanzibar. Kama tulivyosema kwamba target yetu zaidi ni watu wanaofanya kazi katika sehemu za mafuta, na ndugu zetu tuliokuja nao ni ma leaders wa sehemu hizo. Kwa hiyo na wao tayari wameshaichukua message hii kabla ya kufika hata Omani. Kwa njia za mtandao message zitafika, na kwa uwezo wake Allah inshallah tunatarajia baada ya kufika message hii Omani tutaanza kupata wageni hawa wanaotoka katika maeneo ya mafuta inshallah.
Sawa, kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais amewaahidi nini?
Mheshimiwa Rais yuko tayari kusimama na sisi kwa lolote au challenge yoyote ambayo labda wageni wanaotoka nchi za Kiarabu wanakutana nayo hapa Zanzibar au usumbufu wowote ule, yuko tayari kuitikia wito wetu na malalamiko yetu yoyote yale, kusimama na sisi. Muhimu tu kuhakikisha kwamba lengo la swala la utalii Zanzibar linakuwa kama serikali inavyotarajia na kutarget.
Asalamu alaikum. Kiukweli ni furaha kubwa sana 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 leo hii baada ya kualikwa rasmi na Mheshimiwa Rais toka Disemba tarehe 31, leo hii ahadi imetimia na hatimaye tumefika Ikulu, tumeonana na Mheshimiwa Rais. Ni furaha kubwa sana na katusikiliza maombi yetu, katupokea kwa mapokezi mazuri, na yeye pia vile vile katushukuru kwa kuitikia wito na mwaliko aliotupa. Kiukweli ni furaha isiyoelezeka. Tunashukuru serikali ya Zanzibar kwa ujumla, kupitia watu wake Mheshimiwa Rais pamoja na Rais mwenyewe kwa kutimiza ndoto hii ya kuweza kuonana naye ana kwa ana na kufanya mazungumzo naye kuhusu utalii wa Zanzibar.
Kuna message ambayo imekuwa tofauti kwenye mazungumzo kule, anadai kwamba watu walikuwa wakipotoshwa kule kwamba wamekuja na vidonge na nini. Labda nyie kama wizara au sehemu ambayo mnahusika, nini mnawatoa hofu wale ambao pengine wageni wanataraji kuja?
Mambo kama hayo yanatokea ni ya kawaida, kwa sababu wanaweza kwa mtu aseme taarifa fulani zipo kwenye mtandao au mtu anasema ziko hivi, lakini wao wenyewe walivyokuja wamesema ni vitu tofauti. Hata hizo dawa zingine washazitupa. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba Tanzania unavyoiona kama ilivyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi imetulia, nchi ina amani, Zanzibar imetulia mpaka tuko hapa, mambo yote ni safi. Na nchi hii ndio nchi pekee ya Afrika ambayo tunu yake kubwa ni amani tuliokuwa nayo, muungano tuliokuwa nao. Kwa hivyo kwa hakika kwamba watu wa Omani, watu wa nchi za Ghuba ya Uarabu, Gulf States, Au hizo nchi za karibu yake na zinginezo watahamasika kuja hapa, na tumeona hata safari za viongozi wetu katika eneo hilo la Ghuba ya Uarabu zimekuwa ni nyingi sana wa kitaifa. Kwa kadhalika hilo linachangia zaidi hasa kuimarisha ushirikiano wetu.